Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu wapendwa wa imani, ndugu wapendwa Waislamu, kwa dakika mbili au tatu tukumbushane hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema kwamba ma naqasat sadaqatun min mali. Sema Mtume katika hadithi ya kwamba sadaqa mtu anapopeana kutoa haipunguzi chochote katika mali ambayo kwamba umetoa sadaqa ile kumgawanyia mwingine. Wama zada abdan bi'afwin illa izza, na haja wama zada Allahu abdan, hajamzidishia Mwenyezi Mungu mja yoyote bi'afwin, kwa kupeana msamaha, kwa kusamehe mja huo, illa izza, isipokuwa mja yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humzidishia utukufu. Wama tawadhaa ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah, na mtu hajawahi kuwa mnyenyekevu akanyenyekea kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa Mwenyezi Mungu humnyanyua, humpa cheo. Ndugu wapendwa, maneno haya matatu ni maudhui makubwa, ni khutba kamili au ni darsa kamili, lakini tosheka ya kwamba Mtume alipoeleza haya, ufungue bongo lako na ufungue maarifa yako na ufungue ufahamu wako ya kwamba anayepeana, anayetoa mali yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi mali ile haijapungua. Yani hakuna mapungufu yamepatikana kwa sababu ya kwamba umetukua senti au umetukua mali au chochote kwa kipeana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kitu hicho hakijapungua. Ndio utaona Mtume alipoingia nyumbani kwa na Aisha radhiallahu anha, akamuuliza yule mbuzi amebakia kiasi gani, na Aisha akamwambia mbuzi yule amepeanwa wote, amebakia kwato. Mtume akabadilisha maneno akamwambia mbuzi mzima amebakia, iliyokwenda ni hii kwato. Yani yule ambaye kama tumempeana yule ndiye ambaye kama amebakia. Maanake wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, kile mnachokitanguliza katika khairi mkipata kwa Mola. Ndio maana akasema ma naqasat sadaqatun min malin, sadaqa haipunguzi chochote katika mali. Wama zada Allahu abdan, hajamzidishia Mwenyezi Mungu mja yoyote, biafwin, kwa kuwa mja yule ni mwenye kusamehe, illa izza, isipokuwa humpa utukufu. Ndio utaona Saidina Yusuf alayhi salam aliupata utukufu mkubwa mbele ya Banu Israila ndugu zake, kwa sababu tu aliweza kuwasamehe katika kipindi ambacho kwamba wale ndugu walitarajia wataambiwa khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, sababu wakati alikuwa ana nafasi, ana nguvu na ana cheo, ni waziri mkuu katika mji wa Misri, lakini akamwambia la tathriba alaykum alyawm, leo hakuna kusamehe, hakuna kusumbuana, yaghfirullahu lana wa lakum, Mungu atawasamehe. Na yeye pia akawa ndugu zake amewasamehe. Kwa hiyo mja yoyote ambaye kwamba yuwasamehe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humzidishia utukufu mbele za anaowasamehe au mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja katika Fathu Makka, alipowashika wale Makuraishi na wakawa wako madhalili mbele zake, akauliza madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm, mwadhania nitawafanyia nini? Wakasema mengi, lakini Mtume aliwaambia nini? Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nyinyi mko huru. Kwa hiyo kusamehe kwa kuzidishia utukufu kwa unayemsamehe au kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kwa Mola zaidi. Wama tawadha ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah, na mtu hajakuwa mnyenyekevu kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa mtu yule hutukuzwa na akapewa cheo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia mpaka visipokuwa na roho, Aljabalul Judi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemzungumzisha akamwambia Aljabalul Judi lilipokuwa kila jabali lataka lichukue nafasi ya kuipokea ile safina ya Nabii Nuh, kila jahazi lajitokeza. Jabalul Judi lilikuwa ni jabali dogo sana, likakubali kushindwa kabla halijaingia kwenye ushindani. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kujinyenyekesha lile jabali na kujidogosha, Mwenyezi Mungu akaipa nafasi jabali lile ya kwamba ndio safina Nabii Nuh likienda likatua juu yake, fastawat ala aljudi, likienda likalingana na kutia nanga katika aljabalul Judi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, sadaka haipunguzi chochote katika utakachokitoa, wala msamaha wako haukufanyi ukawa mnyonge kwa unayemsamehe, wala ukiwa mnyenyekevu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, si kwamba ndio utadharaulika. Haya yote ni katika hadithi fupi ya Mtume alayhi salatu wassalam, Hadithi akipokea al-Imamu Muslim na akipokea al-Imamu Tirmidhi, Imamu Muslim katika sahihi yake na al-Imamu Tirmidhi aipokea katika sunani yake. Zote ni kuonesha kwamba ni hadithi sahihi ambayo yatufidisha na kutufaidisha mengi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wal afwa minkum.